Hapo hapo. Aha, huko na mama. Ehe, sema karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Pole na kazi ya Mungu. Mimi ni mwakilishi.
Nayo makundi.
Bwana Yesu asifiwe. Dani Kinyunyu ni mlezi wa kwaya ya Uinjilisti. Hivyo mimi mwinjilisti wa pale Jogoo nimeongozana na kwaya ya Uinjilisti. Niombe kwaya ya Uinjilisti msimame pale, Dani waone. Tumekuja kumsapoti mlezi wetu. Pamoja na kusapoti, lakini tunakuomba tena tarehe 31 mwezi huu wa 8 pale Jogoo tuna kazi kama hii. Karibu sana. Lakini tulipokuja na kwaya na mtaa tumekuja hapo hapo. Tuna jumla ya fedha shilingi 700,000 kwaya pamoja na mtaa. Asante sana.
Labda
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Kaka tulia.
Hapo Joel tulia, utulie.
Sitaka
Kwa heshima na taazima kwa ajili ya Dani Kinyunyu mpendwa wetu, sisi tumeandaa kwaya ya Uinjilisti 400,000. Tungependa kutoa zaidi, lakini bahati mbaya hata tulipo tuna msiba, tumefiwa na mlezi wetu.
Tupigie simu, je, unaweza kuniunga mkono? Tukamwambia tunakuja. Kwa hiyo kama mtaa wa Gafiro tunaunga mgeni rasmi Mheshimiwa Daniel Chongolo kwa 100,000. Lakini mtoto huyu ni mtoto wangu atatoa shilingi 10,000, lakini pamoja na mjumbe atatoa shilingi 10,000.
Juma 120,000. Sasa Ami, yaani hao penyewe wamekuja kwa dharura tu. Yaani aliposema mgeni rasmi basi wakasema Ami na wakainuka, wako tayari. 100,000. Naomba tupelekee mic hapo.
Tunasubiri bado tunajichanga kaka.
Imeshakamilika.
Nachukua hela, nachukua hela.
Basi peleka mic.
Tulia, nachukua hela.
Jamani, makundi mbalimbali kama kwaya mmeisha, tunabadilisha kodi.
Tabara, basi twende, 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 twende.
Asante. Kama kwaya ya Agape tumeingiza 100,000 na saizi mkononi tunayo 100,000.
Mpatie na miwa hiyo hapo.
Agape.
Sasa hiyo miwa unatuachia. Tupe 10,000 tu inatosha. Inatosha. Unachambua imedondoka nyingine hiyo. 10,000 hiyo.
Asante. Twende, twende unaofuata mpe.
Mpatie simu pale.
Mpe dada Mama pesa mbili.
mama pesa mbili. Mpatie simu mama pesa mbili.
Seti, mpe mama pesa mbili Mike. Huyo hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kwaya ya Tumaini tuliletewa kadi na Dani Kinyunyu ya shilingi 500,000, tumeingiza benki 500,000. Na hapa mimi kama mimi namwacha kwa shilingi 10,000.
Unamwacha nani?
Unamwacha nani? Ita wenzio. Uzuri wake wewe sasa. Mbona nilikwambia unakusanya za wenzio zote ziko wapi sasa?
Yesu Kristo. Hongereni sana kwa kazi ya Bwana. Nimgeukie shemeji yangu, Mungu akuweke kwa ajili ya kuendelea kufanya maendeleo kwa ajili ya makanisa na watu wengine pia wenye mahitaji. Karibu sana Mheshimiwa Daniel Chongolo. Binafsi Mrs. Pangula nitatoa 100,000.
Makofi mengi na vigelegele vingi. Asante.
Naomba mpatie zawadi hapo. Naomba mpe zawadi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilishaweka kwenye akaunti shilingi milioni 1. Lakini ninapofika hapa nilikuwa nimekawia kidogo, nilikuwa safari. Nimeshambuliwa na ma MC hapa, wamenipuruni sana. Kwa hiyo nitaongeza shilingi 70,000 kwa ajili ya kuisindikiza ile milioni 1.
Sasa Batoni, asante. Sasa Batoni, naomba ukamilishe ifike 100,000. Tunatafuta milioni 240. Kamilisha ifike 100,000. Amina. Mjomba makabeji. Sema neno.
Haleluya, haleluya. Wanasema mali na kila kitu ni mali ya nani? Ya nani? Sasa mnashindaje kumtolea Bwana? Kwa nini mnalialia na mko madhabahuni? Mimi nitaongeza 200,000. Nilitoa mchango milioni 1, nitaongeza 200,000.
Ngoja. Kuna mayai yako pale. Salingo. Mayai haya msiondoke hivi.
Mama pesa mbili, leta.
Mama pesa mbili.
Mama pesa mbili.
Leta kwanza huku, atakuja kuleta. Wapatie hapa mayai hapa. Ehe.
Sawa, mama pesa mbili.
Kunyombe wenye Uturuki namba moja wote tuje hapa. Naomba sasa ngoja kwanza tutamaliza wote. Maliki Uturuki. Tuje tumsupport hapa.
Wewe sema tu waliovaa vilemba vyenye manyoya ya kuku.
Aha, na Manita naye akiwemo kuja hapa. Haya. Asante studio. Sasa wanapokuja niombe hivi, naomba nitaje watu hawa haraka haraka waanze kujipanga.
Ndio.
Kuna Festo Kinyunyu umekaa kule nyuma. Naomba kuja hapa.
Tunakushukuru sana mgeni rasmi, pia na tunakushukuru sana askofu, pia tunakushukuru sana mgeni rasmi, pia tunawashukuru na mkuu wa jimbo na wote mliopo kwenye meza kuu. Mungu awabariki sana. Na pia tuwashukuru sana washarika wote na mlioweza kufika mahali hapa. Tunaamini wote mna hofu ya Mungu, mmeweza kuja kutoa kile ambacho Mungu amewapa, pia mje mtolee na yeye. Mimi nilitoa shilingi milioni 3, lakini saizi naongeza shilingi 200,000.
Haongeagi muda mrefu sasa Mampangile. 200,000 hii hapa. Anonoma we huko zawadi huko mtapigwa faini hii. Mampangile ataondokeje hapa bila kitu? Tena mtafute kilicho nona.
Sasa Mama Mpangile, si tunataka kwaweke kumbukumbu kwamba siku ya leo ulikuja kwenye harambee.
Hotpot. Hivi hapo vyote.
Unapopakulia na kufanya nini, we beba haya mahotpot, ila unaangalia tu unatuachaje kwenye hayo mahotpot.
Alafu na thamani ya mahotpot unaweza kuwa unaweka.
Lakini sio lazima ende nayo, hata mtaa anaweza kaununulia.
Tulia.
Wakawa wanawekea chakula cha mwinjilisti.
Wala hivyo sasa sisi hatumsemei hilo.
Uinjilisti wakija hapa wachungaji mtaa.
Yeye ataona yeye Roho wa Bwana
Mimi
Sema neno.
atakapokushuhudia.
nilikuwa nakumbusha.
Ulikuwa unakumbusha.
Nawashukuru sana ma MC, mpo vizuri.
Ehe.
Amina. Nathaminisha bakuli ni ya shilingi ngapi?
Hotpot hizi.
Hii nitatoa shilingi 100,000 itumike hapa hapa usharikani.
Sawa, tulia.
Sasa Mampangile. Shilingi ngapi?
Tunachukua hiyo 100,000.
100,000.
Wewe Mama Gaucho, turudishie pale pale nyuma.
Vinatumika hapa.
Tuwekee pale pale. Tuna jambo letu baadaye. Hamna shida. Hela watachukua hela, wewe unaruhusiwa.
100,000 unachukua. Sasa tuanzie wapi? Huku mpatie mheshimiwa hapa.
Vyovyote vile.
Kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
Makofi na vigelegele sana.
Makofi mengi na vigelegele vingi.
Anza kwa Manita hapo hapo. Hao wenyewe wajisemee tu.
Bwana Yesu asifiwe. Nitachangia 50,000.
50,000. Yaani Mama Kinyunyu
Bwana Yesu asifiwe. Nachangia 50,000.
50,000.
Ni sahihi, tumechukua chukua nyingi.
Yaani hapo inaitwa Uturuki hiyo. Ndio hivyo hivyo mpaka mwisho atafika.
Bwana Yesu asifiwe. Familia ya Kinyunyu tulishaingiza 500,000, nitasindikiza kwa 100,000.
Kwa 100,000.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama Gandhi
Familia ya Boniface Nandi tuliingiza milioni 1 na mimi nasindikiza kwa 50,000.
50,000. Mama Alexi alimaarufu muuzaji wa vitambaa.
Kibiki, Kibiki twende pamoja. Kibiki twende pamoja. Kibiki twende pamoja.
Biashara ni matangazo hapa hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Lesi hizo.
Nitachangia 100,000, nimeshaingiza kwenye akaunti tayari.
Saizi anatuacheje?
Kwa kutangaza biashara.
Na
Maana ametangaza huyu jamaa. Kwa kutangaza. Niache tuna 10 tu. Mimi nipe 10 tu. Kwa kutangaza, yani tangazo tu hilo.
Malex hana shida. Sasa ngoja Mama Festo, hama hapo mwachie. Tunamaliza mwishoni.
Bwana Yesu asifiwe. Nitachangia 20,000.
20,000. Musa Ndanzi alimaarufu Friendly, ndo tunakulaga chakula kwenye sherehe. Sema neno. Musa Friendly. Au ukiona naendelea kuhesabia nenda mbele.
Haina, hamna shida hapa, namaliza na hapa hapa.
Mama Beatus.
Umesema ni nani? Umesema ni nani? Ingavi. Twende pamoja. Kwa kutangaza biashara.
Alafu kwenye ukondo mwenye kipara peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nachangia 100,000 na mke wangu.
Sasa ngoja kwanza. Subiri. Subiri.
Ngoja tuchukue kwanza 100,000.
Kwenye akaunti uliingiza shilingi ngapi? Ngoja kwanza twende taratibu.
Kwenye akaunti nilishaingiza milioni 1.
Milioni 1. Sasa Festo, niombe hivi, nikamilishie tupate 300,000 tu. 300,000.
Hapo
Sasa ngoja.
na
Ngoja, ili kani ngoja kwanza. Mimi nakufahamu Festo. Yaani wewe pale kwenye vile vioo pale kwenye yani naomba nitafutie 300,000 tu. Hata hadi napokea.
utaongeza 10,000.
Ngoja tuchukue kwanza hii laki. Maana na hii laki inaweza kukimbia hapa ghafla.
Ngoja kwanza hiyo laki. Anachambua, umeona anapochambua?
Nimeshaona inaweza kukimbia hii laki ghafla.
Sasa mimi ngoja kwanza. Mimi lazima ikamilike 300,000.
Ngoja tulie.
Ngoja, subiri kwanza.
Tutapata, tulie.
Napata bila. Naomba hiyo 10,000.
Huyu ndo mbabe wa wenye viti wote eneo hili. Twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Sawa Makinyunyu. Safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tunawashukuru wageni wote waalikwa, tumshukuru mgeni rasmi.
Bado shilingi 5,000. Ngoja nichukue kwa Makongo hapa.
Tulipopokea barua kwa ndugu yetu Dani Kinyunyu, tukaona sio vema tusije tukaja tukamuunga mkono hapa.
Hizi hapa. Festo 500,000 hiyo hapo, 100,000 imepatikana.
Nafikiri mimi kama mimi nimeingiza kwenye akaunti ya kanisa hapa shilingi 500,000, lakini mtaa wa Lyamkena, kwa maana kwenye ofisi yangu pale waliposikia Kinyunyu na zoezi hili wameniagiza shilingi 100,000 kama mtaa.
Umeupiga mwingi.
Mwenyekiti, usibaki unajadiliana na watu, kakae pale.
Aha. Mtu mkubwa sana.
Wewe kapumzike pale.
Karibu.
Mimi niliposikia kwamba kuna harambee ya Ilangamoto mtaani pangu, mimi na familia nimeingiza shilingi 200,000. Alafu hela ya mtaa shilingi 200,000 pia.
Asante. Yeyote anayeona ana haraka, anaona ana haraka, ana
Ilangamoto tumeona si vema tukatokea na shilingi 100,000.
Ndio. Mtaa gani?
Mtaa Betheli Ebenezeri.
Mtaa wa Betheli Ebenezeri. Asante sana. Kwanza alafu unajua kuna maeneo mengine wa
Makongo. Makongo amechangia 50,000 kwenye vyombo.
Amina, asante.
Natafuta mimi milioni 1.
Milioni 1 itafika tu, wewe tulia tu.
Itafika. Naomba niende kwa Uguba Kinyunyu. Tena ndio kwenu mtaa hapa tupate 50,000. Naomba twende kwa haraka haraka.
Namuona Musa Friendly.
Wewe tulia hapo.
Hebu anakuja Musa Friendly.
Nachangia vyombo.
Kwa ajili ya vyombo.
Sasa Faza ndio anatoa ile 50,000 ya muda ule.
Musa Friendly. Hoteli moja matata sana, hoteli inayofanya vizuri Makambako.
10,000.
Mwamba huyu hapa, msikilize anachosema.
Sasa ngoja.
Laki. Aha.
Musa muda ule mama alihitaji kidogo.
Hamna shida, wewe tulia.
Sasa saizi ndio aseme neno hii hapa.
Bwana, hizi hela panga vizuri kabisa. Shida yetu ni milioni 1, lazima zifike.
Ngoja kwanza aseme Musa neno hapa.
Saidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwenye matangazo kwenye biashara yako.
Amina, kweli ndio biashara ninayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kama familia tu ya Kinyunyu, kwa sababu bila Kinyunyu hatuendi, hatuendi bila Kinyunyu. Mama Musa, popote ulipo,
Mama Musa alisha, Mama Musa unaitwa?
Mama Musa uje tena hapa.
Aha. Una 10 hapa. Una 10 hapa.
Mama Musa, ufanyage changalingani.
Una kazi nzuri sana.
Hello.
Chagua tu, hamna shida. Inakuwa asante.
Hizi hapa. Sema neno Musa, namalizia.
asante. Niliona sitakamilika kama sitamshirikisha huyu, kwa sababu ndio tunayepambana naye.
Sawa.
Tulipewa kadi ya 300,000, tukaweka 300,000 kwenye akaunti, lakini baada ya kusema tutoe ya vyombo tumetoa 100,000.
Ndio. Pisha hapo kwanza, pisha. Wewe watu bwana. Sawa,
Asante, nahitimisha 100,000.
Umeleta 100,000. Sasa tulia hapo hapo, tulia hapo. Chukua 100,000 peleka. Tunanunua vyombo vya mtaa.
Vyombo vya mtaa. Alafu sasa ngoja nikwambie kuna kitu wamenong'oneza hao. Wamesema hivi, wanapoinuliwa kama vile alivyoinua Mama Musa.
Sasa wewe umeita.
Wanakuja msindikize sasa. Wanasindikiza. Wenyewe wanasema wanasindikiza.
Sawa, ndio tunataka tuchukue.
Mumpatie pale.
Ndio tunataka nichukue hizi za vyombo, za vyombo.
Za kusindikiza.
Sasa MC namba 1.
Hizi za vyombo. Za vyombo. Tayari umehesabia ziko shilingi ngapi hizo Mama Gaucho?
MC namba 1.
Ndio. Nilikuwa natengeneza msingi.
Ulikuwa unatengeneza msingi? Basi ngoja niite sasa na mimi.
Nione shilingi ngapi? Sawa, twende pamoja.
Na mimi sinaita. Mama Mwema popote ulipo.
Twende pamoja.
Mama Mwema popote ulipo na timu yako.
Mama Olaf.
Twende pamoja. Twende pamoja. Ndio msingi wa vyombo, tuko kwenye vyombo.
Mama Mwema popote ulipo, nimekuona.
Twende pamoja Uturuki hiyo.
Mwema Agrochemical.
Studio mdogo mdogo unanipeleka.
Mama Mwema.
Twende.
Mama Mwema popote ulipo na timu yako.
Asante sana. Twende.
Simesema upate milioni 1.
Twende.
Leta Musa na Mama Mwema. Haya mwenyekiti, asante.
Asante, tulia.
Mama Mwema na Musa hapa wamekuja.
Wamefika.
Si issue kununua vyombo vya mtaa.
Alafu Musa muda ule tu.
Sikununua vyombo vya mtaa.
Sasa ngoja kwanza,
Twende.
Hawa hapa.
alafu ngoja kabla tujaendelea hiyo, waseme yale ya kwao kwanza, alafu ndio tununue vyombo.
Aha, sawa. Twende.
Ehe. Mama Mwema, sogeaga uonekane kwenye YouTube, baba atakuwa anakuona pale dukani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama familia ya Mwema tulishaingiza milioni 1.
Ehe.
Nasindikiza kwa 100,000.
Asante. Tunaomba kwanza hiyo 100,000. Niombe hiyo 100,000. Sasa tunanunua vyombo vya mtaa. Hiyo 100,000 naomba hapa. Hii nipe mimi huku.
Tulia tu, uwe na amani.
Mimi natulia sasa, tafanyaje? Kwenye milioni 200 hapa.
Hana tatizo huyu.
Mpe hiyo hapo hiyo.
Yani hana tatizo.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hana tatizo. Ile 100,000.
Asante. Sasa tunaomba ya kununua vyombo vya mtaa.
Kibiki 100,000 ile familia Muhema.
Ya Mwema.
Kule. Peleka kule.
Peleka kule. Hizo hazihusiani.
Hazihusiani. Wewe Kibiki.
Niombe hivi. Tunanunua vyombo vya mtaa sasa.
Twende pamoja. Mbona?
Vyombo vya mtaa. Sema neno.
Aha.
Sio unamwangalia Musa. Tunanunua vyombo vya mtaa. Sema neno.
100,000.
100,000. Amina. Asante. Mpe Musa. Tumalize kwa Mbuna kwanza hizi zinazoonekana.
Pendo.
Pendo, sema neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeingiza
Milioni 1.
Nimeingiza 200,000 kwenye akaunti, lakini nasindikiza kwa 100,000.
Kwa 100,000. Asante mama.
Asante sana. Asante sana Upendo.
Sawa. Sasa Upendo, tunanunua vyombo vya mtaa kwanza.
Kule.
Hivi hapa vyombo vya mtaa. Hivi havihusiani na vile kule.
Hawezi kutoka hivi hivi.
Vyombo vya mtaa.
Hawezi kutoka hivi. Alafu subiri risiti hapo.
Chochote kile. Vyombo vya mtaa.
Mama Muhema. Mama Muhema oye. Twende tu. Asante. Hii hapa jamani. Sabini iko 100,000 hapo ya vyombo.
Ehe, Mbuna vyombo hiyo hapa
Tuko kwenye vyombo, tupo kwenye vyombo jamani. Mkumbuke tuko kwenye vyombo vya mtaa. Na mwinjilisti yupo hapa. Mama Gaucho, niko spidi 120.
hizi hapa. Chukua hizo hapa. Sasa na nataka shika.
Wewe ndizo unazo wewe, leta hizo. Leta hizo hizo bana, zinatosha hizo.
Sasa twende kwa Musa. Ulisema muda ule una majukumu. Sema neno sasa. Hata kama kula hazikutosha.
Umeshaanza fujo. Twende bwana Musa.
Bwana Yesu asifiwe.
Usimsikilize huyu.
Mimi na familia yangu nilipewa kadi ya 200,000 na nishaweka.
Ndio.
Sasa kwa leo nimekuja kumsupport kaka yangu, bosi wangu Kinyunyu kwa kazi ya Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo nitatoa shilingi 30,000.
Na sasa Musa, ngoja twende taratibu. Kamilisha 50,000.
Amina. Imekubalika. Twende pamoja kwa hesabu yangu. Musa, unaniachia shilingi ngapi hapa?
Aha, sema neno Mama Mwema. Yaani Mama Mwema amekuja na kibunda humu.
Sio shida kwa sababu Musa ni mdogo wangu, namjazia hiyo 20,000.
Sawa.
Musa.
Sawa.
Chukua kabisa hapo hivi. Ehe.
Twende Mama Gaucho, umepata ngapi? Tuko pale. Haya, 50 ile ya kujazia hapo kwa nani? Hii na nani? Sasa kule kule.
Sasa jamani, tunatakiwa vyombo hivi hapa.
Tumemaliza. 600,000. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofuata sasa ni sadaka ya sisi wote. Tuna 660,000.
Tunatafuta 440,000.
Na meza kuu pale wamenipa 200,000 taslimu kama kianzio. Sawa jamani?
400,000.
Kwa hiyo tuna 660,000, tunabakiwa na 300,000 na ngapi? Twende pamoja studio, wainue hao wote, walete 340,000. 340,000 hiyo hapo.
Chukua simu mjini.
Aha. Oho. Ah.
Tunanunua vyombo vya mtaa.
Ah. Aha. Ndio.
Na asante studio, kwanza hapo hapo studio. Blaza nikuombe hapa kabla hujaenda huko. Ndio tunanunua vyombo kwa studio.
Twende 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 bana studio.
Haya, tumalizie. Tumalizie. Asante studio. Asante studio. Sasa lolo
Naongeza 100,000.
100,000 sasa, ngoja niombe hivi. Kamilisha ifike 200,000. Abio tunajuana. Unampa Kinyunyu 200,000. Kinyunyu amesema anaingiza sasa hivi 200,000 kamilike 500,000. Sasa niombe mpatie hata miwa aendage nyumbani au kuna kitu kingine cha haraka haraka hapo.
Ah.
Kuna nini? Unataka umpe yebo?
Yupo Sungula, mpe Sungula.
Yuko Sungula? Aha, afadhali.
Mpe Sungula. Huyu ndugu yangu.
Asante. Aha, amekataa. Amesema tutafute kingine. Miwa, kuna kitu gani hapa? Ah, hawezi kuondoka. Miwa hii hapa. Hii miwa unatupa shilingi ngapi?
Mama Gaucho. Wewe tulia kwanza, ngoja ngoja ngoja. Mpe hiki.
Ah, ngoja amesema miwa.
Tulia tulia, sisi tunajua.
Hicho nataka tuuze, hicho nataka tuuze.
Kwani brother, umeoa hujaoa?
Umeoa hujaoa?
Umeoa hujaoa mbele ya madhabahu? Umeoa hujaoa? Shika.
Ah. Kuna watu wazee.
Kamilisha 50,000 hapo.
Naweka.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Anaweka kwa Kinyunyu 200,000 na 50,000.
Yoeli, naelekea mwishoni.
Naam.
Naomba niuze hii ni vile vile nani?
Yebo yebo. Viatu.
Kununua vyombo.
Naomba bei ya viatu hivi.
Bei ya viatu. Ukisema tu mimi nakupa moja kwa moja. Vya kuogea.
Naomba bei ya viatu hivi.
Unataka weka simu vya kuogea? Mimi?
Anataka kununulia
Ah, mimi nani bwana? Awe kasi wewe. Sasa.
1,000. Ngoja sadaka kasi mwezi kukata.
Sawa.
1,000 kwa.
Naichukua.
1,000 kwa Ami.
Nipe 1000 yangu.
1,000 kwa Ami.
Hiyo 1000 chukua tu.
1,000 kwa Ami.
Chukua tu.
Sasa tufanyeje? Amekununulia kasi.
Utafanyaje Kasim amenunua? Na change anataka. Unataka nikurudishie change? Ah, ya sawa. Jamani, naomba change nimrudishie Kasim pale 1000.
1,000 kwa Ami. Aha, watoto wameona bahasha.
Watoto wazuri njoni, njoni hapa.
Asante watoto wazuri.
Wa vyombo, mtaka kwa ajili ya vyombo wekeni hapa hela watoto wazuri. Mbarikiwe sana watoto wazuri.
Kwa watoto wameongeza hii hapa ya vyombo hii hapa.
Ya vyombo hii.
Naomba hii hapa ya vyombo.
Alafu kuna mayai.
1,000.
Mayai mawili ya kienyeji OG. Ho, je, wale mayai maka ngasimama mwili. Chukua.
2,000 kwa Magulo.
Chukua pale pale mpe.
Jamani, yebo yebo zilikuwa zimebaki. Mimi nimekubali kupokea 1000 hiyo kwa mimi.
Jamani, tuombe tununue hizi yebo yebo.
Na naondoka navyo.
Mmesema 5,000 kwa mgeni rasmi.
Alafu wewe mama Mbili, chukua 5,000.
Haja 5,000 kwa 5,000 kwa mgeni rasmi.
Chukua 5,000, chukua 5,000 bwana. Chukua 5,000. Chukua 5,000.
Ngoja kwanza niuze kwanza. 5,000 kwa mgeni rasmi.
Sasa
30,000 kwa Ami na utabeba tu. Hata mimi nilikuwa na mpango huo. 5,000 tuombe. 30,000 kwa Ami. Sasa pana Ami, pana mgeni rasmi. Kuna watu wanaonunulia mgeni rasmi, kuna watu wanaonunulia Ami mwenyewe.
yeye ndo amenunulia mimi. Mbona una wivu?
Wapo wanaonunulia.
Wewe tulia.
Wewe subiri, tunataka hela Ami.
Aha, wanaomnunulia mgeni rasmi?
Subiri kwanza taratibu. Usianze kwenda haraka kwa sababu unaona ni yebo yebo.
Haya, sawa. Twende. Na hizi nataka uhesabie tu.
Elfu inakuwa 30,000.
30. Sihesabu mgeni sasa.
Imeongezeka 30,000 inakuwa 40,000.
Haya, peleka pale.
40,000.
Wapi hapo?
Mama Kula unasema 45,000 kwa Alex.
45. Chukua 5,000 kule.
45,000 kwa Alex.
Asante.
45,000 kwa mgeni rasmi.
Leo.
Mimi namsikiza mgeni rasmi ukweli.
Nimeona familia ya Fikiri Kyando. Nikuombe Fikiri Kyando na familia yako nakuomba. Nimekuona hapo.
Twende.
Njoo hapo.
Chap chap, nasubiri nyinyi.
Pewe zawadi hapo.
Jamani.
Na Fikiri upewe zawadi.
Sawa,
Njoo kaka Fikiri.
Yaani ndio umeamua umalize kabisa.
Chagua, nikupe sungura, nikupe viazi.
sasa 70,000 kwa Ami.
Usiendelee, tulia.
Sungura.
Kwa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Tulia hapo hapo. Tulia. Hivi weka hapo.
Subiri.
Hatuendelee tena.
Ni watu wachache sana.
Niweke hapo.
Ni watu wachache sana wanakuja kwenye harambee bila wake zao.
Vya kuvaa. Tulia. Jamani, tunahitimisha malengo yetu.
Huyu sungura namba 50.